Hapa ni Sanawari Arusha. Tumekuja kwenye tukio la kijana mmoja ambaye amefariki dunia kwenye mashindano ya unywaji wa pombe, na tumefika hapa tuzungumze na baadhi ya watu pia waweze kutuambia wao labda walipataje taarifa na vitu vingine kama hivyo. Dada kwema,
Kwema.
unaitwa nani?
Naitwa Mainda,
We ni mkazi wa hapa hapa Sanawari?
mkazi wa hapa Sanawari. Kijana huyo alianguka maeneo ya hapo juu, kutoka hapo kwa juu hapo. Alipoanguka hapo, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anamsaidia kupika supu, akaja kuitwa kama kijana wake. Alipokuja kuitwa, akaenda hapo kumwangalia kutoka ile ameanguka, akaja akaomba msaada wa vijana, wakaenda wakambeba, wakamleta hapo, akapewa msaada wa kupewa maziwa. Lakini wakati anapewa maziwa yale, maziwa yale alikuwa hayapiti tena. Kumbe wakati wanamnyanyua pale pale alikuwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo alimnyanyua hapo akapata maziwa. Baada ya hapo askari wakapigiwa simu, wakaja wakampima, wakadai kwamba amefariki kwa sababu amekunywa pombe kuliko chakula, pombe imezidi chakula. Wakasema kwamba sukari imeshuka na utumbo umejisokota. Sema alikuwa kwenye mashindano, ila sasa sijajua ni aina gani ya pombe alikunywa. Sijajua ni aina gani ya pombe.
Ubishani ule wa pombe ndio unatusababisha roho zetu zitoke au tupate mangeu. Hatuna hela kweli, lakini usemi ambao wapeni maskini pombe wasahau shida zao, kweli huo ndo maskini ambao amesahau shida zake zote. Sikufurahia, ila alikunywa ya 4,000. Siku hiyo alikataa chakula, tulileta chakula alikataa chakula. Akishakataa chakula, hata uji tu tukamkorogea uji wa ambao hujapikwa ambao ndo dawa, ikakataa.
Huyo kijana ameletwa na vijana wawili. Lakini sijui alikotokea mimi. Yaani ni kwamba mimi nilivyomuona alikuwa amelewa. Sikusikia kwa mtu yoyote kwamba alikuwa amekunywa pombe wapi.